Karibu sana Uhondo TV ili uweze kupata habari mbalimbali ndani ya masaa 24. Leo miongoni mwa tukio ambalo limeweza kushangaza watu wengi katika msiba wa aliyekuwa mke wa Babu Tale. Babu Tale inafahamika ni miongoni mwa mameneja ambao wanamsimamia Diamond Platnumz. Sasa kuna moja kati ya tukio ambalo lilikuwa limetokea na kuweza kushangaza watu wengi. Katika msiba huo watu mbalimbali waliweza kuhudhuria wakiwemo waigizaji, wasanii na viongozi mbalimbali wa serikalini akiwemo Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamis Kigwangalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda na baadhi ya viongozi wengine. Sasa tukio ambalo lilionekana kuvuta hisia kubwa sana kwa watu wengi ni pale ambapo moja kati ya msanii ambaye alikuwa miongoni mwa wasanii ambao walikuwa chini ya record label ya WCB, hapa namzungumzia Harmonize, na aliweza kutoka katika record label hiyo ya WCB na kuweza kujisimamia yeye akiwa na record label yake ya Konde Gang. Sasa Harmonize alikuwa ni moja kati ya wasanii walioweza kuhudhuria katika mazishi hayo ambayo yamefanyika mkoani Morogoro, na aliweza kuwasalimia watu mbalimbali, lakini cha kushangaza ni pale ambapo Harmonize alipeleka mkono wake kumsalimia Sallam SK na Sallam SK aliweza kukataa salamu ya Harmonize. Hebu tutazame jinsi ambavyo ilikuwa.
Waheshimiwa wote waliopo kwenye meza mbele, bahati mbaya si vizuri sana kuweza kuyataja majina yenu, lakini dunia inawatambua.
Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.